Mkimbie vijana, sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons.
Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Bungoma County, ambako timu ya Linda Mwananchi inaendelea na ziara zake za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies, kuendelea kukutana na wananchi ili kuwaandaa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kwani hali iko vipi sasa hivi pale ground? Kwa sababu ripoti ambazo tunazipata, watazamaji wangu, ni kwamba kuna baadhi ya vijana ama goons ambao wameanza kurusha mawe pale jukwaani ama kwenye huu msafara wa Linda Mwananchi. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengine, uweze kujua yale ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa Linda Mwananchi kule upande wa Bungoma County. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ambapo viongozi wa Linda Mwananchi wameanza kuvamiwa na goons, lakini leo ni leo, mtazamaji wangu, msema kesho ni muongo. Hapa viongozi wa Linda Mwananchi wamesema hawabanduki. Kama ni mawe imerushwa, ichukuliwe, irudishwe mahali ambapo imetoka. Hapa ni nyumbani na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuwatishia. Hakuna guni yoyote ambaye atakuja kuvuruga huu mkutano wa amani. Mbona hapo jana kule Trans Nzoia County hatukuweza kushuhudia goons ambao walimvamia Edwin Sifuna, goons ambao walivamia timu ya Linda Mwananchi? Sasa ni nini ambacho special kiko hapa Bungoma hawamtaki Edwin Sifuna? Wakati umefika, watazamaji wangu, kama wanatishiwa na Edwin Sifuna na hata bado hajafanya declaration ya kwamba atakuwa anagombania kiti cha urais, what about akisema ya kwamba sasa wakati umefika wa kutaka kiti cha urais? Ndio sasa itakuwa ni vigumu kwake kufika kule Mulembe Nation. Kila kiongozi ako na uhuru wa kuzuru eneo lolote, kufanya ziara zake za kisiasa bila kuvurugwa, bila kutupiwa tear gas, bila kupigwa mawe, bila barabara kufungwa, na auze sera zake kwa njia ambayo ni ya amani, na mwingine akuje afanye hivyo. Lakini yale masaibu ambayo yamekuwa yakiwakumba viongozi wa the United Opposition ama viongozi wa Linda Mwananchi yanazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na usalama wa hii nchi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ambapo mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino amesema ya kwamba hata kama kuna goons ambao wametumwa kuja kuvuruga ule mkutano hawatobanduka. Wananchi wasiogope, hata mawe ikitupwa wachukue hiyo mawe na wairudishe mahali ambapo imeweza kutokea. Kabla sija kuiki video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hao wenye sitaki mkimbie vijana, sitaki mkimbie. Mawe ikirushwa, chukua hiyo mawe, rudisha penye imetoka. Sitaki ukimbie. Tunaelewana vizuri? Hatutaharibu hii rally kwa sababu ya goons. Hao goons wacha tutadili nao hapa siku ya leo. Sawa sawa. Siku ya leo tumewarudishia kijana wenyu hapa, mumpatieni blessings kisha mrelease, si hivyo? Kisha aende kule juu, si hivyo? Na nyinyi watu wa Chwele, watu wangapi hapa wako na kura? Nione kwa mkono. Sasa ikifika 2027, tumezoea hii serikali, tukienda uchaguzi watu wanaenda kupiga kura, wakishapiga kura wanangoja inahesabiwa, ikishahesabiwa inaibwa. Raundi hii mtakubali hamtakubali? Raundi hii tukitoka 2027, wewe enda upige kura, kisha nataka kama kuna gari la moshi hapa, kama kuna taksi hapa, kama kuna matatu hapa, panda hizo magari, kisha tukutane Nairobi. Hatutaki kungoja kura ihesabiwe, tunataka tuende State House itangazwe saa zile tuko huko ndani, kura ihesabiwe hapa, tukiwa wapi? Tukiwa wapi? Hiyo pekee ndiyo itakuwa ni tiba ya uwizi wa kura hapa nchini Kenya. Maanake wananchi walijaribu hata kwa Raila Amolo Odinga baba, kisha tunazika baba bila kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini nyinyi wananchi wa Kenya mlienda mkampigia baba kura. Kwa hivyo raundi hii hatutaki kura zetu ziwe wasted, na kura yako ndiyo risasi ya mabadiliko.
Kura yako ndiyo itakupatia ajira. Vijana ambao wako hapa, mliambiwa mtapewa kazi. Kijana mgani pale ako na kazi? Mzee mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Mliambiwa mnapewa kazi, na kazi ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiriwa kama magoons. Kijana anayepewa shilingi 500, 1000, unanunuliwa panga, unanunuliwa rungu, unaambiwa chukua mishale na mawe, kisha ugonge kijana mwenzako. Huyo kijana ambaye unamgonga ako na familia, ako na bibi na ako na watoto ambaye anataka elimishe. Jinsi vile vile wewe kama goon ambaye unapewa pesa, pia uko na bibi pale na watoto. Ukienda kugonga kijana mwenzako, unaua huyo kijana, unawacha yule bibi mjane, unawacha wale watoto kama orphans. Nani atasomesha hao watoto? Nani atasaidia huyo bibi? Na wewe kama umekuja kama goon kibahati mbaya, wewe pia umeuliwa. Umewacha bibi nyumbani na umewacha watoto nyumbani. Wewe unataka nani asaidie huyo bibi yako sasa ukishaenda? Kwa hivyo nataka niwaambie vijana wenzetu, mimi ukiniona hapa, ukiona natembea hapa Komando, ukiona Sifuna hapa, ukiona Orengo hapa, ukiona Osotsi hapa, na ukiona viongozi wote, ukiona huyu Kalasinga hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja. Kalasinga ria, Kalasinga ra, Kalasinga tibim, Kalasinga tialala, Kalasinga ha, Kalasinga mwe. Sasa mkiona Kalasinga hapa na mtuone sisi wote hapa, inakuonyesha ya kwamba tumekuja hapa kupigania haki yako.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Bungoma County. Walisema ya kwamba timu ya Linda Mwananchi haitafika hapa, walisema ya kwamba itafurugwa, walisema ya kwamba kuna goons ambao watawavamia, lakini vile hali ilivyo sasa hivi hali ni shwari kabisa. Pengine waende wakavamiwe kule Posta Grounds, kwa sababu huko ripoti ambazo tunazipata ni kwamba kuna watu ambao wanaonekana wamevalia mask, wamefunika nyuso zao, watu ambao hawajulikani nia yao ni gani. Kwa hivyo pale Posta Ground ndio tutakuwa tunajua ukweli, tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, Edwin Sifuna ataruhusiwa kufanya mkutano wake kwa njia ya amani na utulivu, ama kuna goons ambao wamepangwa wakuje kumvamia? Tayari sasa hivi kuna very minimal tension kwa sababu wananchi wenyewe wako pale, supporters wa Linda Mwananchi wako pale na hawawezi taka mchezo, hawawezi kubali mtu yote akuje kuvuruga huu mkutano ambao wengi wamesafiri kutoka mbali. Supporters wa Edwin Sifuna kutoka Kakamega wako hapa. Supporters wa Edwin Sifuna kutoka all the way from Trans Nzoia wako hapa siku ya leo. Ukiangalia supporters wa Edwin Sifuna kutoka maeneo kama Busia wamesafiri wakakuja mpaka hapa. Sasa itakuwaje eti kuna baadhi ya goons ambao wanataka kuja kuvuruga huu mkutano? Ni jambo ambalo supporter wa Edwin Sifuna hawezi kubali. Wanasimama na yeye, watamlinda hata kama hakuna maofisa wa polisi wa kumlinda, kwa sababu hao maofisa wa polisi saa zingine hawawezi wakaaminika, wanaonekana kuwalinda hao goons ambao wanawavamia viongozi wa Linda Mwananchi. Wananchi wenyewe sasa wameamua sisi ndio security ya Edwin Sifuna, na yeyote ambaye atadhubutu ajitayarishe kwa lolote, kwa sababu hawachezi na guni yoyote sasa hivi, watamshughulikia vilivyo. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha vile ambavyo zinaendelea kujiri kutoka kule Bungoma County ambako bado ziara za Linda Mwananchi Rallies zinaendelea sasa hivi. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.